Mkurugenzi wa E-FM na TVE Majizzo, ambapo sasa hivi anatembea na hashtag ya Telescope, kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika size tofauti tofauti kiweze kumilikiwa na wengi. Hiyo ndo hashtag ambayo sasa hivi Majizzo anaitembelea. Sasa mkurugenzi huyu wa E-FM na TVE Majizzo kupitia Instagram ameendelea tena na kusema, fanya utafiti lakini jali muda. Fanya research kuhusu chochote ambacho unataka kufanya. Huenda umeshauriwa ufanye biashara fulani. Chochote ambacho mtu atakwambia ukafanye, Google kama ikibidi. Angalia information kuhusu hicho kitu. Tafuta waliofanya wakafanikiwa. Yaani mfano, unataka kuanza ufugaji. Kwa nini uende kwa walioanza wakashindwa wakati waliofanya wakafanikiwa wapo? Ukitaka kujiunga na chuo, unauliza waliodisco au waliofaulu. Fanya utafiti na kusanya zaidi information kutoka kwa waliofanikiwa kuliko waliofeli hiyo biashara. Bottom line is, fanya utafiti wa kina ili ujiridhishe. Usisisimke tu na utafiti usifanye miaka nenda rudi. Unataka kufanya biashara ya kuumba dunia nyingine? Muda haukungoji, na kuna vitu ukichelewa kuvifanya katika umri fulani au katika msimu fulani itakugharimu sana. Mfano, kama ulikuwa unafanya utafiti wa kufungua internet cafe toka mwaka 2002 mpaka leo hivi, hata ukiamua kufanya hiyo biashara leo, si utakuwa unapoteza muda tu bure? Sizoni yake ilishapita. Maisha hayakusubiri. Fanya utafiti ila jali sana muda. Akamaliza na hashtag yake ya Telescope. Hivyo ndivyo kupitia Instagram ameendelea tena na maneno mengine yenye ujumbe mzito na siri kubwa ndani yake. Anamaanisha kwa kile kitu ambacho unakifanya, haijalishi mtu kakwambia ama ni wazo lako mwenyewe binafsi kutoka kwenye akili yako, lazima uzingatie kufanya utafiti, tena utafiti wenyewe kwa kina, na sio utafiti ambao utachukua muda mrefu, pengine huenda utapitwa hata na msimu ule. Kwa hiyo lazima uwe makini katika kufanya utafiti, lakini utafiti uwe wa kina. Sasa huu ujumbe, kwa sababu sasa hivi tayari kumeshakuwa na hii na naiweka kama upande fulani hivi wa vita baina ya media yake pamoja na media ya Wasafi. Huu ujumbe itakuwa ni kuwajulisha wale upande wa pili pengine hawakufanya utafiti kujua nani anastahili katika sehemu fulani. Hayo ni maoni yangu, sijui upande wako wewe. Unaweza kudrop comment kuhusiana na hiki alichokiongea Majizzo kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kufanya utafiti lakini kwa kujali muda. Hii ni EMP Digital, kwa taarifa zaidi kaa karibu na sisi kwa kusubscribe. Asante sana kama umesha subscribe, tukutane katika video inayofuata.